بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
قد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. وأن لا تعلوا على الله، وأن لا تعلوا على الله. إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. اللهم آمين آمين آمين. Ndugu zangu watukufu waumini, na hasa nyie mlikuwa mbele yangu katika darasa hii tukufu, tafsiri ya Qur'ani magharibi hii kwenda Isha. Itoshe kwenu nyinyi kauli ya aliyefahamu Qur'ani na anayehusiana na Qur'ani. Anaonesha mshairi huyu Ahmad Shauqi, ni wazi kwamba mtu yoyote hawezi kuliafiki jambo akalifanya ila kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Asbabu anazo yeye, taufiki ni yake Allah. Kwa mimi na wewe kutuafikisha kuwepo hivi sasa katika muda huu si ujanja wala nguvu zetu, ni taufiki ya Allah. Asbabu ni ile hima yetu na mapenzi yetu na kujali kwetu. Anasema mshairi huyu, idha sakhara alilahu unasan bisaidin fa innahum suada. Allah tabaraka wa taala akikuwezesha wewe kushughulikia jambo tukufu, nawe pia huwa ni miongoni mwa watukufu. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao. Tukiendelea na tafsiri Suratu Ibrahim, aya tunaondokea leo ni aya nambari 11.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya hii ni muunganiko wa aya iliyo nyuma ili kuweza kuifahamu vyema. Nyuma ni kauli ya makufari wapinzani wa mitume baada ya kulinganiwa. Atuambia Allah aya nyuma yake ya nambari 10, qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi. Mitume waliwaendea hawa jamaa waliwaeleza hivi, jamani nyie kuna haja ya kuwa na shaka kwa Mola mtukufu Allah? Tuna shaka juu ya hilo kweli sisi? Kitu ambacho hakiwezekani ilikuwa na shaka. Kwani tuwe na shaka? Lakini wamewaeleza kwa njia ya kuwaonesha kwamba jambo hili haliwezekani kuwa na shaka, kuwa laumu kwa nini imekuwa hivyo. Allah ambaye fatiri samawati wal ardi, yeye ndiye ambaye aliyeumba mbingu na ardhi pasina kuwa na mfano hapo kabla. Yeye ambaye ndio yaduukum liyaghfira lakum min dhunubikum, anakuiteni mje kwake kumwamini yeye na kuacha shiriki kwenu ni sababu ya kusamehewa dhambi yote mliyofanya huko nyuma. Wa yuakhirukum ila ajali musamma, na mwisho wa siku nyinyi mbaki hapa duniani milele, mtakaa kwa muda maalum na ukimalizika mtakwenda kwake, na huko ndio kwenye malipo makubwa zaidi. Huyu ndio mnashaka naye nyinyi. Majibu yao, qalu in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni wanadamu kama sisi. Hatuoni sababu ya nyinyi kuyasema haya kwetu sisi tukakueleweni. Nyinyi binadamu kama sisi, mnakula tunakula, mnalala tunalala, mnakwenda chooni tunakwenda chooni. Hamkuwa nyinyi binadamu kama sisi. Tujalieni kitu sisi tufahamu kwamba kweli nyinyi ni mitume, tupeni kitu elewa, lakini sisi hatuelewi. In antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, hamna nyinyi mnalolikusudia ila nyinyi kutuzuia sisi na ile mila wa baba zetu huko nyuma. Faatuna bisultani mubin, tuleteeni uthibitisho wa wazi kwamba nyinyi kweli ni mitume wa Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa wanahitaji hoja, dalili za mahsusa maanawi, wameshaelezwa, watazame mazingira yao wanaishi na ulimwengu ulivyo na muwekaji mwenyewe. Bado kwao kwa ujinga waliokuwa nao hawajakinai kwa hoja hizo. Kwa hiyo wanahitajia wapate hoja nyingine ambazo ni mahsusa zenye kuonekana kwa macho, zinazothibitisha kwamba wao ni mitume. Kinachodaiwa hapa ni miujiza ya wazi wazi itakayothibitisha kwamba wao ni mitume, ndio wanaotaka wao. Sasa baada ya maelezo hayo, iangalie majibu ndugu zangu Waislamu. Na hii ni dawa, tunafundishwa Waislamu, dai popote alipo. Ukifanya kazi ya dawa yahitajika uwe na subira na uelewa hali ya juu, usome mazingira na uelewe watu aina gani unaongea nao, usikilize hoja zao, nini tatizo. Kwa wale mitume wakawa wameshawaelewa hawa tatizo lao ni nini, nini waweze kuwajibu. Basi wakaja na majibu hayafuatayo. Qalat lahum rusuluhum, wakasema kuambia wao mitume wao, wakawajibu in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi ila ni wanadamu kama nyinyi. Kwanza mitume wamekubali, wamekiri kile ambacho wao wanakidai ni kweli. Yaani siku zote unapoongea na mtu au mjadala na mtu au mwelekeza mtu, kile ambacho ni sahihi, ana mengine mengi sio sahihi, kile sahihi kikubali. Moja katika njia na nyenzo ya dawa, kile ambacho kwake sahihi, japo kama yeye ana mengi ambayo sio sahihi, kile ambacho sahihi kwanza kikubali kwamba hichi ni sahihi, ajue kwamba kumbe kweli wewe una nia nzuri kwangu. Sasa vitu vingine mbona viko ndivyo naviponda tu. La, usiponde kila kitu kwake. Kilichokuwa ndicho kithibitisho kwamba hichi ndicho, Ambacho sisi ndio kipinge. Wana mitume wakaja na kauli ile ile kuthibitisha kwao kwamba in nahnu illa basharun mithlukum, ma nahnu, hatukuwa sisi isipokuwa ni wanadamu kama nyinyi. Tofauti iliyokuwepo, walakinna Allah yamunnu ala man yasha, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anayemneemesha anayemtaka katika waja wake. Kwa hii sisi kuwa ni mjumbe wake, katuteua yeye, na uteuzi huu si mwanadamu, anateua mwenye Mola mtukufu. Baada ya kuthibitisha hilo kwanza kwamba sisi ni wanadamu kama nyinyi, sasa wanakuja kwenye dai lao la msingi, walete uthibitisho kwamba wao ni mitume. Na hapa wanataka miujiza, jambo la mahsusa lenye kuhisika kuonekana, kama ilivyokuwa kwa wengine huko nyuma, ngamia kutoka kwenye jiwe, mkono kuwa mweupe, bakora kuwa nyoka. One hoja kama hizo unaotaka, hakuna kingine. Katika hoja maanawia wameoneshwa, wamefahamishwa, lakini bado wakasema wale mitume, wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah, haiwi kwetu sisi kukuleteni nyinyi hoja au thibitisho kwa maana ya muujiza, ili kwa sisi kwa ni mitume, haya mambo hayapo kwetu sisi, hatuwezi kueleta mambo hayo ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi ni binadamu kama nyinyi, kama tulivyokuambieni, lakini haya hayapo katika miliki yetu na nguvu yetu. Yakiletwa yatabasi yataletwa, lakini kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio atakayethibitisha kwa uthibitisho ambao unataka nyinyi kwamba sisi ni mitume. Lakini kwa hoja za kawaida sisi tumetumwa na Mola tukulingania mje mtoke kwake kwenye ibilisi, mwabuduni Allah mmoja, msiabudie kiumbe wewe wala viumbe wa Allah, mwabuduni Allah mmoja. Hoja ni hizi na hizi imeelezwa. Ama hili jingine sisi hatuwezi kulileta kwenu nyinyi ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna, na kwa Allah peke yake wategemee waumini. Wanamalizia kusema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna, na kwa Allah peke yake wamtegemee waumini. Hii ala Allahi kutangulia jar na majururu, ni wazi kwamba Allah peke yake ambaye wenye kuamini ndio wanaomtegemea, hawana zaidi ya hapo. Kwa nao mitume wanachothibitisha hapa, na wewe unapokumbana na mazingira magumu kama haya, watu wakataka vitu vilivyokuwa nje ya uwezo wako, basi wewe stick, mtegemee Mola mtukufu, kwa kuwa uko kwa ajili yake na unafanya kwa ajili yake, basi wewe mtegemee Allah tabaraka wa taala, yeye ndio atakayeleta uthibitisho kwa hilo unodai na kuwaelekeza wewe, ikawa ni sababu. La msingi wewe tu mtegemee Allah basi, usitoke nje ya hilo, usianze kwenda kwenye milango mingine ukapigwa na mtihani na balaa, ukarudi ukaacha ile tawakkuli ya kweli kwa Allah, ukaanza kutegemea vitu vingine badala ya Allah. Umekosea. Waumini peke yao ndio wenye sifa ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Ukimwona mtu amtegemea Allah, amekosa sifa ya imani ya kweli. Tilka qalat lahum rusuluhum, qalat lahum rusuluhum, qalat, kana kwamba hii kwa wale ambao tunaanzia kusoma lugha tunahisi mbona imekuja qalat, wasije qala, wamesema, afu te sakna. Neno rusul ni jamu taksir. Jamu taksir inajuzu kutumia dhamiri au ismu ishara ya kike, inajuzu kama ilivyo katika aya nyingi. Rejea katika juzuu ya 3, ukiacha alif lam mim sayaqulu tilka rusul, ni juzuu ya 3, imekuja neno tilka rusul, hao mitume, hawa mitume, tilka rusul imekuja kwa ismu ishara tilka ya kike. Katika lugha ya Kiarabu inajuzu jamu taksir kuiletea kwa dhamiri hiyo ya kike. Ama jamu mudhakari salim ambayo inahusu wanaume watupu, jamu yake ni vile jamu taksiri inakuwa inachanganya Baina ya vilivyokuwa na akili ambavyo havina akili, inachanganya baina ya wanaume na wanawake, inachanganya, ndio jamu taksiri. Lakini jamu dhakari inahusu wanaume watupu na muannathi wanawake watupu. Jamu taksiri inachanganya. Kwa hiyo hiyo katika lugha ya Kiarabu inajuzu kutumia ismu ishara au dhamiri ya kike katika upande huo. Tilka na hadhihi, zote hizo unaweza kutumia katika jamu taksir. Bali baadhi ya wanazuoni ukifanya kazi kubwa ya dawa na watu wao wakawa wagumu kuwaitikia, mwisho wa siku wakaandaa mazingira magumu ya kuwaletea dhara, kuwadhuru, kuwafunga na kutaka kuwaua, basi wao kauli waliozungumza kwamba siku zote usio na hofu, wingi wa watu usikushanganye, kila wingi ni uke tu, kama Mungu anavyoashiria tilka rusul na mfano mwingine wote, ni kuonyesha kwamba hakuna nguvu yote, usiogope. Hii ni katika maani. Anasema inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu fa inni law bal jama'ahum fa inna kulla jam'i muannath, watu wangu walikusanyika na kuniua mimi walijadili, mimi sijali wingi wao kwa sababu kila wingi ni uke. Kamavu na ujasiri uliwakuta wale waliosema dini ya Allah kweli kweli, hawakuwa na hofu yoyote zaidi ya Allah. Hivi ndivyo ilivyo, kama Allah anavyosema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, na Allah peke yake wamtegemee waumini. Waumini tu ndio wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema katika tafsiri yetu, qalat lahum rusuluhum raddan alayhim, wakasema kuambia wao mitume wajibu wao, lasna illa basharan mithlukum, lasna illa basharan mithlakum, hatukuwa sisi ila binadamu kama nyinyi. Fanahnu la nunkiru mumathalatakum, sisi hatupingi kufanana kwetu na nyinyi. Sisi hatupingi nyinyi kufananisha kwamba sisi na nyinyi sawa sawa. Hatupingi kufanana na nyinyi fi dhalika, katika jambo hilo la, walakin la yalzam min tilka almumathala almumathalatu fi kulli shay'in, lakini hailazimu kwa kufanana huko kwamba tufanane kila kitu, la. Fallahu yatafaddalu bil in'ami al-khas ala man yasha min ibadi, Allah hufadhilisha zaidi kwa kuneemesha kwa neema maalum kwa yule amtakaye katika waja wake. Faistafihim rusula, anawateua katika waja wake wengine wanakuwa ni mitume, ila nasi, kwenda kwa watu. Wama yasihu lana an na'tiyakum bima talabtum min hujjatin, na si sahihi kwetu sisi kuleteni nyinyi ambacho mmekitafuta miongoni mwa hoja, illa bimashiati llahi, ila sisi tutakuleteni kwa idhini na matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Falaysa lityanu biha fi maqdurina, na kuleta sisi hizo hoja, hayo miujiza kuleteni nyinyi haipo katika nguvu na mamlaka yetu sisi. Bali llahu wahda, bali Allah peke yake, huwa alqadiru ala dhalika, yeye ndo anaweza kuleta hayo. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah peke yake yajibu an ya'tamida almu'minuna fi shu'unihim kulliha, ni wajibu waumini wategemee katika mambo yao yote, wamtegemee Allah. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah peke yake yajibu an ya'tamida almu'minuna, ni wajibu waumini wamtegemee fi shu'unihim kulliha, katika mambo yao yote. Hii ndio sifa ya muumini wa kweli. Kwa na wao pamoja na kwamba wana sababu ndogo ambazo Allah amewapa, lakini bado wanasema sisi hatuwezi kufanya lolote ila kwa matakwa na idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi hatuna lolote bwana. Hii wanaonekana wazi watiifu na madhalili mbele ya Mola wa mtukufu. Wallahi, dai yoyote popote alipo, ili ufanikiwe kazi yako ya dawa, kama hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale wema waliokuwa chini yake walimuona kwa matendo wakamfuata, si rahisi kufanikiwa. Dai hataki kujiona kuwa na kiburi, hata kama na maarifa yako mbele yake, asitakabari kwa maarifa yale. Ni kitu ambacho simple Allah kumuondoshea. Allah ndo aliyempa, hakuna mwingine. Kwa daima anatakiwa yeye awe chini, Awe na unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala, wa hali ya juu, na asijitukuze kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala, asifanye hivyo daima. Hii ndio sifa sahihi ya dai, na huu ndio msingi sahihi katika dini yetu kwa mtu aliyekuwa dai. Mitume wanasema hivyo, sisi hatuwezi kufanya lolote ila kwa idhini ya Allah. Lakini vipi leo wewe unajifanya kwa sababu tu umejua jua baadhi ya hoja, basi umekuwa na maneno makali na kujiamini na ghururi kubwa. Hii inanyima wale watu nyio zao kuwa na inkisari kwako na kuelewa. Wana wewe kwa hiyo hawafahamu, wanabakia kule kule waliko, na wewe dhamira utoe kule waje huku. Hivi ndivyo ambavyo tunavyoelekezwa. Wanaendelea tena mitume kueleza uhalisia wa dai na Muislamu aweje na umadhubuti wetu sisi uko wapi? Wanasema wama lana alla natawakkala ala Allahi waqad hadana subulana, na tuna nini sisi? Tuna kitu gani cha kutuzuia sisi tusimtegemee Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa Mola mtukufu katuongoza katika njia sahihi. Waqad hadana subulana, ametuongoza katika njia ya kweli sahihi. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, wallahi tutaendelea kusubiri kwa yoyote maudhi mmetufanyia. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na wallahi tutaendelea kusubiri na kustahimili kweli kweli, ala ma adhaitumuna, kwa yote ambayo nyinyi mnatuudhi. Sifa ya Allah kumteua kiumbe au kiongozi asimamie majukumu kwa ajili yake, hampi ila lazima mtu huyo awe na yakini, na dalili yakini ana ustahimilivu wa hali ya juu. Waj'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tuliwafanya miongoni mwao ni viongozi wanaongoza kwa ajili yetu sisi waliposubiri na walikuwa na yakini na aya zetu. Yakini inafanya mtu kuwa na uwezo wa kusubiri. Na mitume wanajibu, kwa nini sisi tusimtegemee Allah na yeye katuongoza katika njia sahihi kama unavyoona hivi? Na wallahi sisi tutaendelea kusubiri kwa maudhi yote mnatufanya nyinyi, tutaendelea kusubiri, hakuna njia nyingine yote. Yakini yao ni kubwa, kwa hiyo subira yao ni kubwa, tawakuli yao ni kubwa, hawarudi nyuma kwa sababu yakini yao ni kubwa sana. Tukitaka mafanikio Waislamu, tuimarishe yakini zetu, tukae sawa. Dunia hii ni mmiliki mwenye Mola mtukufu, hampi ila yule ambaye alikuwa sahihi, hakuna jambo jingine lolote lile. Nabii Ibrahim aliomba njia hii kwamba kila mmoja aipate, akasema hapana. Allah akasema hapana, la yanalu ahadi dhalimina, kama mtu hajafikia cheo daraja yako hawezi kupata, lazima sifa hii iwepo, ndipo mambo yatakuwa sawa. Akipata mwingine kwa nia, anasema anaongoza kwa ajili yangu mimi, na yeye hajafikia hivi, ataharibu zaidi, ataharibu zaidi, afai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna, umerejea tena kauli, imerejea tena Allah. Na kwa Allah peke yake wategemee wenye kutegemea. Waumini wenye sifa kutegemea, basi ategemee Allah peke yake, na wao ndio wako hivyo. Wa ayu mani'in wa ayu udhurin, kipi kizuizi, upi udhuru, yahulu bainana wa baina tawakkuli alayhi, ambapo kizuizi ambacho udhuru ambao utakaa baina sisi na baina ya kumtegemea yeye Allah tabaraka wa taala. Waqad arshadana liaqwami turuqi wa udhiha, katuongoza kwenye njia iliyokuwa ya sawa zaidi katika njia zote. Yeye katuongoza wa audhiha, na iliyokuwa iko wazi kabisa. Wala nasbiranna ala idhaikum lana bitakdhibi wa sukhriya, sisi tutasubiri kabisa kwa maudhi yenu nyinyi kutuudhi sisi, kwa kutuadhibu na kutudhalilisha. Sisi tutasubiri. Wa ala Allahi wahdah, na kwa Allah peke yake. Yajibu an ya'tamida almu'minuna, ni lazima waumini wategemee fi jamii umurihim, katika mambo yao yote. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna, na kwa Allah peke yake wamtegemee wenye kumtegemea. Waumini hasa ni wale wanamtegemea Allah tabaraka wa taala, hakuna njia nyingine. Sasa Wale makufari walipoona hoja sasa wamezidiwa, hawana njia kutoka tena, walichodai wameelewesha na wamefahamishwa na zaidi na zaidi na zaidi, na wale wakajaribu kuwaonesha kwamba sisi tukoje na tuna malengo gani. Kwa hivyo sasa hoja wameishiwa, hawana hoja tena. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu. Wanadamu wanaposhindwa kutetea hoja zao, basi hutumia hoja yao ya mwisho ya nguvu, mamlaka waliokuwa nayo basi. Waqala alladhina kafaru rusulihim, wakasema wale waliokufuru kuambia mitume wao, lanukhrijannakum min ardina, wallahi tutakutoeni nyinyi katika ardhi yetu. Lanukhrijannakum, wallahi tutakutoeni nyinyi kweli kweli, sasa min ardina, katika ardhi yetu, au lataudunna fi millatina, au nyinyi mrejee kwenye mila zetu. Kauli hii sije ikakupa utata na akakutia shubuhati kafiri anayesoma Qur'ani kwa lengo la kubomoa wewe. Mitume wa Allah alayhi salatu wasalam, kabla ya kuwa mitume hawajathubutu kufanya mambo ya ajabu, hawakuwa na mila potofu, hawakuwa na ushenzi wa kibinadamu wa kawaida, hawakuwa hivyo. Mitume wote Allah anawateua kama ni mitume, basi ni wasafi kabla kuwa mitume. Sasa hapa inawezekana ikaja kauli kwamba au la taudunna fi millatina, au nyie mrejee, kwa sababu au ya hapa litakhyir, wanakhairishwa, ima tukutoeni katika nchi yetu muondoke, hasa tusikoneni, au mbakieni katika nchi, lakini rejeeni katika mila yetu ambayo nyinyi mlikuwepo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mitume kabla ya kuwa mitume walikuwa nao watu kama hawa kwa kawaida kwenye mila potofu, washenzi kama hawa, baadaye wakapewa utume. Ndio tafsiri kuja hivyo kwa dhahiri, lakini ukweli ni kwamba hapana. Ulama tafsiri wanakuja na kauli hizi kukuweka sawa wewe uweze kuelewa. Moja, iangalie Qur'ani yenyewe kwa yenyewe namna inavyojifasiri. Katika aya nyingine, ya Shuaibu, anaitwa ya Shuaibu, kaitwa ya Shuaibu, lanukhrijannaka min qaryatina au lataudunna fi millatina, tutakutoeni katika nchi yetu hii, au lataudunna. Shuaibu ni mmoja, lataudunna imekuwa nyingi, au nyie mrejee katika mila yetu. Ipi hapa wanaokusudiwa? Si mitume, bali mitume litaghlib, kwa sababu wao ndio wasimamizi na wanaongoza, ndio ikaja hivyo. Lakini wale wafuasi waliolinganiwa wakaamini wakaacha mila potofu kuwafuata mitume, hawa ndio wanaokusudiwa kuadhibiwa, kwa sababu support yao imekuwa kubwa na wao wanahofia. Kwa hiyo wanawaadhibu wafuasi, au warejee kwenye mila yao, kwao itakuwa ni salama. Kwa hiyo madhumuni hapa ni wale waumini wafuasi wa mitume wataondoshwa katika eneo lile, katika nchi ile au mji ule, au warejee kwenye mila potofu. Si kurejea kwa mitume kwamba walikuwa mwanzo kwenye upotofu, la, ni wale wafuasi waliofuata mitume hawa. Wengine wakasema wakati mwingine binadamu alivyo yeye na dhana zake ndio hivyo hivyo. Hii ni dhana tu ya wao makufari, kwa sababu walikuwa hivyo na wanaamini kwamba hao kwa sababu wanadamu nao pengine walikuwa hivyo nyuma huko, ni dhana yao, lakini si kweli kwamba mitume walikuwa katika mazingira kama haya. Faauha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah tabaraka wa taala akafunulia mitume na kueleza kwamba lanuhlikanna adh-dhalimina, sisi tutawaangamiza madhalimu, wataangamizwa tu. Qala alladhina kafaru min aqwami rusuli lamma ajazu an muhajjati rusulihim, wakasema wale waliokufuru katika wale wafuasi wale mitume waliposhindwa kujenga hoja kwa mitume wale, lanukhrijannakum min qaryatina. Kwa hiyo tafsiri imekuja hivyo kuweka sawa uelewe kwamba ni jamaa, ni wale wafuasi wale mitume, tutakutoeni nyinyi katika mji, vijiji, kijiji chetu, mji wetu, au latarji'unna an dinikum, au nyinyi mtarejea kwenye dini yenu.
Ila dinina, mtaacha dini yenu hiyo nyinyi, ila kwenda kuja kwenye dini yetu sisi, ya mila yetu sisi tulikuwa nayo. Fa auha Allahu ila rusuli tathbitan lahum, Allah akawaletea wahi mitume kuwa imarisha zaidi, kuwapa nguvu zaidi. Lanuhlikanna adh-dhalimina alladhina kafaru billahi wa birusuli, tutawaangamiza madhalimu wale ambao wamemkufuru Allah pamoja na mtume wake, tutawaangamiza. Hii ni kuwapa nguvu na hofu kubwa wale mitume, kuwathibitisha zaidi na kuwapa nguvu wahai ambao wale hawajui Allah anaongea na mitume wao. Hii ndio sifa ya muumini. Wewe muumini huna wahai, lakini kila ukifanya kazi unapata ile ilham na nguvu kubwa ya ajabu, kwa sababu upo katika misingi sahihi na upo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Aya inayofuata, wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim. Aya hii ni maatufu na jumla ambayo ni mahadhufa. Aliposema fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimina, tu kawafunulia wahi mitume kwamba tutaangamiza madhalimu. Ina maana madhalimu wakaangamizwa katika maeneo yao, wakateketea. Kwa hiyo baada ya kuteketea, kidini kinachofuata, walanuskinannakumul arda, sisi sasa tutakupeni makazi, tutakuwekeni nyinyi katika ardha. Al-ardha ya hapo inarejea juu ya alf lam lil ahli dhikri, hao tutakutoni katika ardhi yetu, nchi yetu, na nyinyi tutakutisheni katika nchi hiyo na maeneo hayo hayo, makazi yao hayo mtakaa nyinyi, wao wataangamizwa. Ndio maana ukiona kuna watu katika jamii makafiri wanaimarisha kujenga, wanajenga makanisa manini, watu wakaja wanacheka tu, wanafanya kazi yao tu ya kawaida, dawa tu, kwa sababu mwisho wa siku wanaamini kwamba haya makanisa na yote yatageuka kuwa misikiti hiyo, watakaa sawa tu, wao waache wajenge, hawana hofu, ni yakini na uelewa. Kwa hiyo waache tu, niendeleeni vizuri, jikazeni, kweni makini kwenye msingi sahihi, mwisho wa siku ni wote, hakuna njia nyingine yote. Kwa wala nuskinannakumul arda, taukidi, wallahi nitakuwekeni nyinyi kabisa kwenye hiyo nchi ambayo mmekuondosheni, maeneo ya makazi yao mtakao momo, min ba'dihim, baada ya wao. Wao wako wapi? Wameshaangamizwa. Nyinyi mtakaa katika maeneo hayo. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Waislamu angalieni vizuri. Dhalika, hayo yepi ya Allah tabaraka wa taala kuitikia maombi na wale maadui wakakosa nguvu, Waislamu wakawa juu. Anayapata nani? Kila mmoja. Dhalika liman khafa maqami, hayo ni kwa yeyote, si lazima mitume, kwa yeyote ambaye amehofu kusimamishwa mbele yangu, makami, kahofu kusimamishwa kwangu mimi, yani amemwogopa Allah, khauful jalil, ana hofu ya Allah kweli kweli. Mtu huyo anamtegemea Allah peke yake, hana shirki, atayapata hayo. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi, na akaogopa adhabu zangu, makemeo yangu akayaogopa. Anajua wala yuthiku wathaqahu ahad, kwamba Allah adhabu zake hatari, hazipimiki, haiwezekani. Yeye akajenga hofu hiyo kuniogopa mimi kwa dhati, na akaogopa adhabu zangu, akawa makini kwa ajili yangu mimi, huyo lolote akalifanya kwa duniani basi atayapata hayo. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wala nuskinannakum ayuha rusul min wa man tabi'akum al-ardha min ba'di hilakim, tutakuwekeni nyinyi enyi mitume na wale waliokufuata nyinyi katika nchi hiyo min ba'di hilakim, baada ya wao kuangamizwa. Dhalika almadhkuru min ihlaki alkufari, hiyo iliyotajwa ya kuangamizwa makafiri, hiyo ya kutajwa hiyo ya kuangamizwa makafiri. Almukadhibina wa iskani rusulim walmuminina al-ardha min ba'di ihlakim huwa liman istahdara adhamati wa muraqabati lahu, yule ambaye aliyehudhurisha utukufu wangu na ukubwa wangu, wa muraqabati lahu, na akawa makini kuniogopa mimi, kunichunga mimi kwa hilo.
Wa khafa indhari lahu bil adhabi, na akaogopa maonyo yangu kwake yeye kwa kuadhibiwa. Hayo hayapati ila yule liman khafa maqami wa khafa waidi. Hivi ndivyo ambavyo anavyozungumza Allah tabaraka wa taala. Wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wastaftahu, sin hamza sin wa ta, bimaana talabu alfathu. Wastaftahu, mitume wa Allah wale wakataka nusra na msaada kwa Allah ili wapate ushindi dhidi ya hao makufari wapinzani wakubwa wao. Wastaftahu, na mitume wa Allah dua zao maombi yao hayarudi. Kwa hiyo wakataka nusra, msaada kwa Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala akawapa nusra, akapata ushindi. Wa khaba kullu jabbarin anidi, akala khasara, akakhasiri kila aliyekuwa jabbarin, mwenye kibri, tena anidi, alikuwa asi, mwenye kiburi na alikuwa asi, tena asi jeuri. Anidi ni mtu kiumbe mwanadamu alikuwa mtukutu, kila akielekezwa bado mgumu hataki, akifahamishwa mgumu hataki. Subhanallah, hii Qurani ndugu zangu katika imani, Qurani hii tukiwa tunaifuatilia sasa, kila kipengele unaisoma vizuri, yani ni muujiza mkubwa sana. Waman adhlam, ni nani dhalimu mkubwa? Mimman dhukira biayati rabbih, kuliko yule ambaye anayekumbushwa sana, anaelekezwa sana na aya za Mola wake. Thumma a'rada anha, kisha akapuuza, hakuwa na haja. Nani dhalimu mkubwa kuliko yeye? Unaonywa sana, unakumbushwa sana na Mola wako, biayati rabbi, ayati rabbi, kwa aya, ima aya za Qur'ani hizi, ayatu sharia au kaunia au dalili katika ulimwengu, lakini anaonywa lakini hawaidhiki. Hakuna dhalimu mkubwa kuliko huyo. Inna minal mujrimina muntaqimun, tutawadhibu tusiao. Ndo haya, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anidi, wakataka nusra kwa Allah, Allah akawapa nusra, akakhasiri wanakula hasara kila aliyekuwa jabbarin, mwenye kibri, anidi, tena aliyetopea katika kiburi chake, ni asi mkubwa, jeuri mkubwa, ambaye hataki kufuata haki, anaambiwa hataki, anaiacha njia kwa jeuri, akawa amekula hasara. Watalaba ar-rusulu min rabbihim an yansurahum ala adaihim, mitume wakataka kwa Mola wao awanusuru kutokana na maadui wao. Wa khasira kullu mutakabbirin muanidin lilhaqi, akala khasara kila aliyekuwa mwenye kibri, tena muanidi lilhaqi, mwenye kuiasi kuipinga haki. La yatba'uhu ma dhuhurihi lahu, akawa sasa haifuati haki, japo kwa imedhihiri kwake haifuati. Kwa nini? Kwa sababu ya jeuri na kiburi chake yeye, hakuna kingine. Kiburi chake kimemfanya Allah azibe tena haki haifuati, hata kama imedhihiri kwake haifuati. Min waraihi jahannam, tukiacha adhabu hapa duniani, lakini mbele yao pia kuna moto wa jahannam wataupata. Wayusqa mimma sadidi, na atanyeshwa huyo maji ya usaha, maji ya kinisadidi, maji yenye usaha, si maji ya kunywa. Atanyeshwa maji ya usaha. Min amami hadha almutakabbir yauma alqiyama jahannam, mbele yake huyu mwenye jeuri mwenye kiburi, siku ya kiyama atapata adhabu ya moto wa jahannam.
Fahiya lahu bilmirsadi, yeye jahannam inamuinda. Wayuska fiha min faihi min qaihi ashabi nari, atalishwa kutokana na ule usawa watu wa motoni, alladhi yasilu minhum, unaotilika kutoka kwa wao. Subhanallah. Fala yarwi atshahu, wala haiondoshi kiu yake. Fala yazalu yuadhabu, hatoacha kuwa anaadhibiwa bil atsh, kwa kiu hiyo. Wa ghairi min sunufi aladhabi, na aina nyingine za adhabu ataendelea kufanywa hivyo, na aina nyingine za adhabu anazidi kupewa yeye akiwa katika mazingira hayo. Yatajarrauhu, yatajarrauhu, neno tajarraa ni kufakamia kwa lugha yetu Kiswahili, kafakamia, yaani unakunywa kwa spidi, unaletewa maji lakini maji haya ni ya usaha, kwa sababu ya shida uliyokuwa nayo ya kiu na hali ambayo uliokuwa nayo, yale maji unayafakamia, unataka kukunywa, anagugumia na yanywa maji hayo kwa nguvu. Ndio maana tajarrauhu, anayanywa kwa nguvu, lazima ayanywe kwa sababu ya kiu aliyokuwa nayo. Yatajarrauhu, atakuwa anayagugumia maji hayo, anayelazimisha ingie. Wala yakadu yusighuhu, lakini maji hayo hayakaribii kuingia, hayapenyi yakaenda. Kwa sababu ya nini? Joto la maji yale, uvundo wa maji, maana si maji ni usaa. Sasa kwanza wa moto, alafu una uvundo, utapita vipi? Kila akipeleka haiji, anataka lakini haiendi, anateketea tu, anaumia tu. Wa yasaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Na wakitaka msaada watapewa, lakini maji kama shaba iliyoyeyuka, akisogeza kuyanywa na kaanga na uso wake unaungua, na anayataka lakini uso unaungua, yatapita vipi maji? Hayaendi. Wala kadu sighuhu, maji hayo hakaribii kuyanywa kwa sababu ni usaa wa maji, maji ya usaa ya moto, mvundo mkali, haifai, lakini ndio anataka kwa sababu ana kiu. Hiyo ni adhabu. Wayatihi almautu min kulli makani, anajiwa na umauti kwenye kila kona, yani mwili wake ule kila kona unakufa, kama mtu anavyokufa unapomwona, kila kitu kina sizi. Lakini wama huwa bimayiti, huko hafi bwana, huko atapata, ataiona Junjulai, lakini hafi, atateketea na kwisha, hamaliziki, anakuja kuwa hai tena. Kullama nadhijat juludum badalna juludan ghairaha, kila wanapo ngozi zinapowiva zikawa zishamalizika, ndo kashakufa huyo, badalna juludan ghairaha, nampa ngozi nyingine, liyadhuqu adhaba, ili waendelee kuonja adhabu. Kwa hiyo wama huwa maiti, hafi. Wa min waraihi adhabun ghalidh, na mbali na hiyo ziko mbele yao tena adhabu nyingine kali zaidi. Subhanallah. Hayo yote bado kuna adhabu nyingine zinafuata kali zaidi. Dhalika liman khafa maqami wa khafa waidi. Waislamu, aya hizo anasema yatakallaf shurbahu marra baada marra, anajilazimisha kunywa mara baada nyingine, lishidati mararatihi wa hararati wa natnihi, kwa ukali wa uchungu wa maji hayo ya usaa na umoto wake na uvundo wake. La wala yakdura ibtilaihi, hawezi kuyameza maji yale, hayaendi, hayaendi bwana. Kama mtu unapompa dawa mtoto mdogo haiendi, kwa sababu dawa ile ni chungu, alafu ina harufu mbaya, kwa hiyo anaipeleka lakini haiendi. Sasa hiyo ni adhabu ya moto wa Jahannam, usaa wenye harufu mbaya, halafu moto kweli kweli. Mazingira magumu kama hayo, hauendi, chungu kionja, hatari. Wayatihi almautu min kulli jihati min shiddati ma yuqasihi, anajua na mauti kila kona kwa sababu ya shida inayomuumiza pale, kwa anakufa min adhabi adhabu. Walaysa huwa bimayitin fayasariha, hawezi kuwa maiti akapumzika, hakuna. Bali yabqa hayyan yuani aladhaba, atabakia kuwa hai aendelee kupata adhabu, kuumia kwa adhabu tu basi. Wa min amamihi adhabun akhar shadidun yantadhiruhu, na mbele yake kuna adhabu nyingine kali zaidi anaendelea kuisubiri. Haya ndo malipo ya Uislamu, hayo ndo hali ya watu wa motoni. Fayadhu billahi min dhalik.
Mathalu alladhina kafaru birabbihim. Allah anamalizia sasa, kaa ujue, fanya unavyotaka wewe, acha kufanya, acha kuamini, bakia na ukafiri wako. Mwisho wa siku utakapokufa, matendo yako uliyofanya, hata kama dhahiri yalikuwa ni mazuri, madhali imani yako sio, kuna kitu mbele ya Allah, adhabu utaipata. Mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wale waliomkufuru Mola wao, a'maluhum, matendo yao, karamadin, kama vile jivu, ishtaddat bihi rihu, jivu ambalo limepeperushwa na upepo, fi yaumin asif, siku ya kimbunga, ile siku maalum ya kimbunga kizito. Basi kaja upepo ule ukavurumusha jivu lote likateketa likaenda zake. Tunaona jivu jamani ilivyokuwa, kimbunga kaja kikazoa, kama vile vumbi likaondoka lote. Basi ndivyo alivyo matendo ya makafiri. Matendo ya makafiri ni sawa na jivu. Kimbunga kimekuja kikapukutisha, kaondosha kila kitu, jivu lote likaondoka, hamna kitu. Ndivyo matendo ya makafiri siku ya Kiyama, wanayo lakini hayana malipo, yatakuwa hamna chochote. Waqadimna ila ma amilu min amalin fajana haba manthura, mavumbi yalipopuruka. Ndio hivi, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, hawatoweza kwa chochote katika ile chuma, kwa chochote kile, haitosaidiwa, haitowasaidia kwa chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya wakiwa nje ya Uislamu. Dhalika huwa dhalalu albaidi, huo ni upotevu uliokuwa mbali kabisa. Yani wewe unafanya kheri, unasaidia watu, lakini wewe Mungu umemkufuru, huna haja naye. Huo ni upotevu uliokuwa mbali kabisa, huna utakacholipwa na Mola mtukufu. Sharti kwanza amini, muelewe Mola, umkubali, umjue Mola, utakayofanya Allah atakulipa. Lakini wewe umjue Mola, unafanya mazuri, hamna kitu. Kwa hiyo yule aliyejenga msikiti lakini kafiri, kajenga kisima yeye kafiri, katoa huduma nyingi kwa watu, kawasaidia watu lakini kafiri, siku ya kiyama matendo yake hamna kitu. Hapa duniani atalipwa kwa asante na shukurani, lakini mbele ya Mungu hamna kitu, ataadhibiwa kabisa katika muda kwa sababu ya ukaidi wake na jeuri ya kutokuamini Allah tabaraka wa taala. Mathalu ma yuqaddimu al-kufaru min a'mal albirri, mfano wa kheri ambao wanaifanya makafiri katika mambo ya kheri, kasadaqa, kama vile sadaka, wal ihsani, na kufanya wema kwa kufanya watu, wa rahma bi dhaifi, na kuwahunia huruma hawa watu wanyonge, mithlu ramadi ishtadat bi rihu fi yawmin shadidin hububi arriyaha, matendo yao ni kama jivu ambalo limepeperushwa na upepo katika ile siku yenye kimbunga kikali sana, upepo mkali sana wenye kuvuma. Fahamalatuhu biquwa, ukabeba lile jivu kwa nguvu, wafarakatu, ukalitawanya tawanya, fi kulli makani, kila sehemu, hata la yabqa lahu athar, mpaka pakawa hakuna athari yote jivu lile, tunakuwa hamna chochote. Hivi ndivyo alivyo matendo ya makafiri. Wa hakadha a'malu kufari, hivi ndivyo itavyokuwa matendo ya makafiri. Wa hakadha amalu kufari asafa biya al-kufru, kafiri ndio ulioteketeza, ulioangamiza matendo. Falam tanfa'u ashabuha yawm al-qiyama, kwa hivyo hautoweza, falam tanfaa ashabaha yawm al-qiyama, kwa hivyo matendo hayo haitowafaa watu wake siku ya kiyama. Dhalika al-amalu alladhi lam yuassasu ala al-imani, matendo ambayo hayakuwa msingi wake ni imani kwa Allah tabaraka wa taala. Huwa dalalul ba'idi, ni upotevu uliokuwa mbali kabisa, an tariqil haqi, na ile njia ya sawa sawa. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala, na hivi ndivyo anavyotuongoza. Asije mtu akajisifu, mimi nimefanya kheri nyingi bwana, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ni kafiri mkubwa, Mungu amwamini mshirikina mkubwa, hamna chochote. Ushirikina wako uliokuwa nao Muislamu, unaofanya na ukategemea sala zako na zaka zako ulizofanya, shekhe, una kitu mbele ya Allah. Kwanza ondosha shiriki uliokuwa nayo. Ukibakia na hiyo shiriki, hamna chochote kiwacho mbele ya Mungu, huna kitu. Faniyadhu billahi min dhalik. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za hizi aya, anna al-insana anna al-anbiya warusula basharun min bani adama, kwamba manabii na mitume wote ni binadamu katika wana wa Adamu. Ghaira anna Allah ta'ala faddalahum bihamli risala wasafahum laha min baini bani adama, isipokuwa Allah tabaraka wa taala kawafadhilisha wao kwa kubeba ule ujumbe wa risala waliopewa nao, akawateua rasmi kuwa mitume na manabii katika ulimwengu huu.
Kawatoa wapi? Baina wana wa damu. Lieleweke hilo. Faida nyingine, ala daia alladhi yuridu ataghyira, ni wajibu kwa mlinganiaji ambaye anahitaji, ambaye nia yake ni mabadiliko, jamii ibadilike. An yatawaqqa anna hunaka suubatin jumma sawfa tuqabilu, atarajie kwamba mbele yake ziko changamoto, kuna challenge atakumbana nazo, kuna hali halisi ya ugumu atakumbana nao, lazima huo. Wa minha atardu wan-nafi wal-idhaa alqawli wal-fi'li, katika hayo magumu atakapambana naye, changamoto ambazo atakumbana nazo ni kufukuzwa katika eneo, kutolewa, kuadhibiwa, kuudhiwa, ima maudhi ya maneno au maudhi ya matendo. Hayo ayategemee, lakini yeye wajibu wake awe mnyenyekevu daima, afanye kazi kwa ajili yake Allah, asijione wala asijitukuze, asione yeye ndio kila kitu. Kila kitu ajue amtegemezee Allah tabaraka wa taala, ataweza kufanikiwa. Faida nyingine, anna duata wassalihina mauuduna binasri walistikhlafi fil ardi, ya kwamba walinganiaji na wema wameahidiwa nusra na kuwekwa wao kuwa ni viongozi katika dunia hii. Sharti, vigezo na masharti kuzingatiwa. Bas watu wawe na tawakuli ya kweli, wawe na yakini ya kweli, wawe wastahimilivu, wajue wanafanya kazi kwa ajili ya nani katika ardhi hii. Kikubwa zaidi, ukitaka kujua kwamba huyu jamaa huyu anamjua Mola, ni kutokuwa na kibri. Anayemjua Mola hasa kibri anaondosha, hawezi kuwa na takaburi hata kidogo. Yeye ni nani? Anajua wakati wote sasa nikaondoshwa mimi, sina hii yote ni taufiki yake Allah. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa. Angalia mitume wote mutawadhiuna jiddan, na sisi tunatakiwa tuwe katika mazingira kama hayo. Bayanu ibtali a'mali al-kafirin as-saliha, pia tumejifunza kwamba matendo mema ya makafiri yatabatilishwa, wa adami itibaria bisabi kufrihim, na hayatozingatiwa kwa sababu ya wao kuwa makafiri. Bas, na mimi na wewe, japo unasali, unafunga, unafanya kheri mbalimbali, muonekana Muislamu kwa dhahiri, kumbe una ushirikina, una vimundo vyako ulivyovifuga, unaishi navyo, una hivirizi vyako navyo. Shekhe, na wewe ni miongoni mwa hao. Matendo yako yote mbele ya Allah hayatohesabiwa kwa sababu yameingiwa na shiriki, hakuna kingine. Walaqad uhiya ilaika wa ila min qablika la in ashrakta, la in ashrakta. Allah anasema tumefunua wahi kwa kweli Muhammad na walio kabla yako, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, matendo yako yote uliyofanya hayatakuwa na malipo, yatarembelewa mbali na utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Allah tunusuru kuwa washirikina, matendo yetu yote yataporomoka tuliyofanya, hatakuwa na malipo yote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumomba Allah tabaraka wa taala atupe nguvu na taufiki kwa haya maneno yake matukufu, tuyaelewe na tuyafanyie kazi, tuyasimamie vyema katika ulimwengu huu, na tujalie tufe hali ya kuwa tunaithamini na kuipenda na kuifuata Qur'ani. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.